Slim, habari za asubuhi.
Benjamin Mzinga, salama sana, si umeamkaje huko?
Salama kabisa. Pengine ni juze leo kunani huko, lipi limechukua nafasi kubwa zaidi?
Kubwa hapa hii leo ni kauli ya Jakaya Kikwete akimzungumzia baba wa taifa.
Baba wa taifa. Naam, pengine katika michezo na burudani kunani huko nako pia?
Michezo na burudani bwana, kila gazeti limekuja na habari yake, lakini unafahamu watani wa jadi na Simba na Yanga hao hawakuzungumzwa.
Haya, hazikosekani habari za Simba na Yanga kwa maana ya utani ule wa jadi. Naam, haya.
Kabisa.
Karibu sana, uwanja ni wako, mimi natega sikio.
Asante sana mtazamaji, hii leo ni Jumatano Oktoba 9 mwaka 2019, Dar es Salaam ikiwa ama tumeamka kukiwa na rasha rasha za mvua hapa na pale, lakini basi nikukaribishe tuweze kutizama kwa pamoja kile ambacho kimeandikwa katika magazeti asubuhi ya leo, na tuanze kulitizama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Taarifa kubwa hapa asubuhi hii, Kikwete ataja mambo 9 Nyerere kukumbukwa, asema ndiyo yaliyoifikisha nchi ilipo sasa, asisitiza umuhimu viongozi kujishusha. Ni habari katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Taarifa nyingine, jaji mkuu atoa angalizo ulipaji fedha za uhujumu, ni taarifa katika ukurasa wa pili. Lakini vigogo wengine waachiwa msamaha wa rais, ni habari katika ukurasa wa tatu gazeti ni Nipashe Mwanga wa Jamii. Katika upande wa vidokezo, JPM waamuru DC polisi kumlipa milioni 15 mama aliyeibiwa ng'ombe, ni taarifa katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Imekuwaje, ni wapi? Lakini habari nyingine, DC ya Goma kufungua semina za posho, habari katika ukurasa wa 5 upande wa vidokezo. Kontena 143 za naswa zikiwa na bidhaa bandia, ni wapi, imekuwaje? Ni habari katika ukurasa wa 7 gazeti la Nipashe. Sababu kushuka mfumuko wa bei ni habari katika ukurasa wa 26. Ndivyo ambavyo gazeti limeweza kuandika taarifa hizi asubuhi ya leo. Habari nyingine, gazeti la Majira, Magufuli awapa kibano RPC na DC waamuru kumlipa mfugaji milioni 15 ndani ya siku 5. Kasirika wanaoharibu kuhamishwa, azidi kulia na mimba, ni habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Dawa za kulevya za teketezwa Dar es Salaam, ni taarifa katika ukurasa wa 7. Wahujumu uchumi wanaoungama wazidi kuachiwa, ni habari katika ukurasa wa 8 gazeti hili la Majira ndivyo ambavyo limeandika habari zake asubuhi hii ya leo. Lakini taarifa nyingine katika upande wa vidokezo, TRA yahimiza ushirikiano taasisi zilizopo mipakani, ni habari katika ukurasa wa 7. Lakini CCM Moro yachoshwa polisi kuonea raia, taarifa katika ukurasa wa 7 pia gazeti la Majira mtazamaji likiandika hivyo. Tanzania Daima asubuhi ya leo, Membe arusha kombora kubwa kuliko, ni habari katika ukurasa wa 4. Adai serikali CCM inamtisha lakini hata nyamaza, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili la Tanzania Daima. JK agonga nyundo 8, ni habari katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Tanzania Daima asubuhi hii. JPM aagiza mama aliyeibiwa ng'ombe alipwe milioni 15, taarifa katika ukurasa wa pili. Ndivyo ambavyo gazeti limeweza kuandika katika kurasa zake za mbele, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la Uhuru kweli daima, Kikwete Bashiru waanika upekee wa Mwalimu Nyerere, ni katika kongamano la kumbukumbu ya miaka 20 ya kifo chake. Mama Kabaka wa UWT akumbushia alivyounga mkono wanawake kama Bibi Titi Thabiti Siwale. Taarifa katika ukurasa wa pili gazeti la Uhuru ndivyo ambavyo limeandika. Lakini taarifa nyingine, JPM amjaza noti mama aliyetaabika polisi. Taarifa katika ukurasa wa 5 ni wapi? Pata nakala yako. Mvua yaua watu 5 daraja la Sombwa na maji, huku ni wapi? Jukumu lako sasa kupata nakala yako uweze kufahamu undani wa taarifa hizo, na mtazamaji gazeti hili likionekana hivi. Gazeti la Mwananchi, taarifa kubwa katika gazeti hili, Kikwete afungukia viongozi, ataka waache kujikweza, ashauri wachache wawe wanasikiliza kama alivyofanya Nyerere. Ni gazeti katika habari hizi ukurasa wa 5. Butiku watamani watu 467 waliokiri hujumu uchumi watajwe. Ni habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Uandikishaji wapiga kura waanza kwa kasi ndogo, ni habari katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Mwananchi. Lakini Magufuli amuru RPC DC kulipa shilingi milioni 15 aliyeibiwa ng'ombe.
Imekuwaje, ni wapi? Pata nakala yako na habari tupata kwa uzuri katika ukurasa wa pili. Gazeti la Mwananchi ndivyo ambavyo linaandika katika kurasa zake za mbele. Mtanzania fikra ya kinifu Jumatano, Kikwete afunguka mazito, ni habari katika ukurasa wa 4. Taarifa nyingine, Magufuli ataka haki itendeke uchaguzi serikali za mitaa, ni habari katika ukurasa wa 4 pia gazeti la Mtanzania. Fikra kinifu Jumatano, waliokiri kutakatisha fedha waingiza shilingi bilioni 6.5, ni habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Waandikishaji wapiga kura uchaguzi serikali za mitaa waanza rasmi, habari katika ukurasa wa pili gazeti hili la Mtanzania fikra kinifu, mtazamaji, likionekana hivyo. Tutizame pia kwa pamoja gazeti la The Guardian, gazeti ambalo huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza na ni gazeti ambalo pia linakuwa na kurasa nyingi zaidi. Ni taarifa hii kubwa ya JPM aagiza RPC na DC kulipa milioni 15 kwa mama aliyeibiwa ng'ombe. Ni habari katika ukurasa wa pili, utapata undani wa taarifa hiyo. Ndivyo ambavyo limeweza kuandika asubuhi hii katika kurasa zake za mbele. Lakini taarifa nyingine katika upande wa habari picha, utamwona Rais Magufuli akikata utepe. Ulikuwa ni wa nini, ilikuwaje, ni wapi? Utapata nakala yako utaweza kufahamu. Hii ni Sumbawanga huko kunazindua nini. Na wakati mzuri wa kupata nakala yako ukaweza kufahamu undani wa taarifa hiyo. Lakini iko taarifa nyingine nzuri ya AfDB Bank katika kuendelea kujenga mji mpya wa Dodoma, ndivyo ambavyo gazeti hili linaandika, lakini ikionekana hivi asubuhi hii. Taarifa nyingine, The Citizen, gazeti ambalo pia huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Ndulu atoa neno umuhimu wa teknolojia katika kuongeza nafasi zaidi za uwekezaji, ndivyo ambavyo limeandika. Taarifa nyingine, Kikwete asema Nyerere amefundisha mambo mengi, ni taarifa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la The Citizen, gazeti ambalo huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari nyingine sema hapa, serikali yaagiza zilipwe bilioni 18. Utaweza kufahamu undani wa taarifa hiyo katika gazeti hili ukurasa wa 3, mtazamaji, likionekana hivi. Kwa nukta hiyo tutizame kwa pamoja kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za nyuma za michezo na burudani, na nianze na gazeti la Champion Jumatano, gazeti ambalo huandika taarifa zake zote za michezo na burudani. Naanza na kurasa za mbele. Waamuzi, bao la Yanga ni sahihi, sababu tatu muhimu zatajwa, kurasa wa mbele. Kila mechi milioni 50 ya Yanga, Molinga ameongezewa mzuka. Sheva sasa atoa mkwara mzito. Boko sasa atoa mlangoni Simba. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za mbele asubuhi hii. Katika kurasa za nyuma ambazo andika habari za michezo na burudani katika anga la kimataifa, taarifa kubwa, City hawapo sawa, Liverpool bingwa. Taarifa katika ukurasa wa nyuma unaweza kufahamu ndani wa taarifa hiyo. Man United inahitaji wachezaji watano, na nikazungumza hayo, pata nakala yako utaweza kufahamu undani wa taarifa hiyo. Lakini vile vile unaweza kupata masafa mbalimbali ya Radio 1 Stereo popote pale uliko Tanzania bara. Mwanza 92.1, hiyo ni Bukoba, lakini Mwanza 102.9, Tabora 98.1, Tanga 106.3 na mikoa mingine yote Tanzania bado tutaweza kuisoma hapo mtazamaji kwa undani wake. Ndivyo ambavyo inaonekana kurasa za nyuma, lakini kurasa za mbele zikionekana hivi. Gazeti la Nipashe michezo na burudani, Simba yafuata dawa Azam kwa Warundi, ni habari katika kurasa wa nyuma. Zahera sasa awatamani wa Arabu CAF, ni habari katika ukurasa wa nyuma pia, ndivyo ambavyo limeweza kuandika. Lakini katika anga la kimataifa michezo na burudani, Wenger amuonya Pepe Arsenal, ni habari katika ukurasa wa 30 gazeti la Nipashe michezo na burudani, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la Majira michezo na burudani, Simba yapangua hujuma za kuwachafua, ni habari katika ukurasa wa nyuma pia. Mpinzani wa Yanga hadharani leo kombe la shirikisho, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za nyuma, michezo na burudani, mtazamaji, gazeti hili likionekana hivi. Gazeti la Tanzania Daima michezo na burudani, Stars Mavubi wapeana viapo, habari katika ukurasa wa nyuma. Yanga Kukwepa vigogo CAF hii leo, mfumo wa swali. Pata nakala yako, ni habari katika ukurasa wa 19. Gazeti la Tanzania Daima, michezo na burudani. Tanzania mwenyeji CECAFA wanawake, habari katika ukurasa wa nyuma pia wa gazeti hili la Tanzania Daima, michezo na burudani, likiandika hivyo taarifa zake mtazamaji, na hukiwa ndio mwonekano wake. Gazeti la Uhuru kweli daima, saa 360 mapambano Simba Azam FC, habari katika ukurasa wa 23 gazeti la Uhuru kweli daima. Yanga ya tamba draw ya CAF, habari katika ukurasa wa 23 pia gazeti la Uhuru kweli daima. Samatta Yondan kuikosa Rwanda ni habari katika ukurasa wa 23, ndivyo ambavyo limeandika katika kurasa zake za nyuma. Mwananchi michezo na burudani, Mkude Chama matatani Simba, taarifa katika ukurasa wa nyuma. Wadau nchini waichambua ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa nyuma pia gazeti la Mwananchi. Mtazamaji, gazeti hili likionekana hivi. Mtanzania michezo na burudani, Zahera tupeni yoyote tumchape, habari katika ukurasa wa 22. Simba Bandari Mombasa kupimana ubavu ni habari katika ukurasa wa 24. Stars yaipigia hesabu za mbali Sudan, habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania.